Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Naamini kwamba leo ikiwa ni kwanza ni Jumatatu, ambao ni siku ya kwanza ya wiki, au ni tunapoanza wiki hii, wiki ambaye Mungu ametupa tuweze kuianza. Naamini kwamba ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tupate kibali cha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Tumepata taarifa au tumejionea kwa macho sisi wenyewe, wengine wenzetu wafanyakazi au ndugu rafiki wakipoteza maisha, maana wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi utuzidi au uovu, lakini yote anatendeka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe nimetoa nini? Umetoa nini? Ni ujanja nimetumia? Ni elimu? Ni cheo? Ni siasa? Au ni fedha ningeweza kuitumia niweze kuiona siku ya leo au kufikia muda na saa hii ningali hai? Nitasema kwamba nitakuwa ni uongo, lakini ninakuambia kwamba ni kwa neema na fadhili kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hakuna mwingine kama yeye. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari yule wa 8, Yesu Kristo ni yule, Yesu Kristo ni yule yule leo, kesho, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo hata milele. Maana yake jana, leo, hata milele, Yesu Kristo ni yule yule, yeye habadilike. Binadamu anabadilika, lakini Yesu Kristo ni yule yule. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu, tumwambie kweli unastahili wewe mtakatifu kupokea shukurani zote. Tumeona fadhili zako na tumeona mkono wako. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Uimidiwe na uinuliwe, maana tumeona fadhili zako, tumeelewa ni kwa upendo wako wa ajabu, ili tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Pokea utukufu na heshima vikurudilie. Basi Jehova Jire, wakati ambao umetupa tena umetuongezea, tunakusihi mimi na msikilizaji wangu utuwezeshe basi utenda mema kwa wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Siku ya leo au muda huu utuwezeshe tena kutenda yale kupendezayo. Na ndio maana tunasema asante kwa yale yote tumekuona, tumekuita katika weekend hii ambayo tumeimaliza, na tunakuhitaji tena katika wiki hii. Kama ulivyotembea pamoja nasi katika wiki iliyopita, tembea pamoja nasi na katika wiki hii tunayoanza siku ya leo. Tunaelewa kwamba hii siku haitarudi tena, na wiki hii tunayokwenda kuianza haitarudia tena, na ndio maana tunasema Baba, ukainuliwe na ukatukuzwe, uinuliwe juu, ukainuliwe nasi tushuke, ukaongezeke nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha, tunaanguka chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaomba rehema, utuoshe, uturehemu. Ninakuja kwanza mimi nauleta moyo wangu binafsi. Bwana Yesu, nauleta mbele zako, ukague. Tazama fikiria zangu, maneno yangu, tazama mdomo wangu, tazama mawazo yangu, huduma yangu. Bwana, uikuta nimeukosea, maana ambapo sikuweza kuwajibika kama utakavyo, au ambapo nimetamka maneno si au yapende, uweze kuniosha na kunitakasa na kunifanyanga. Moyo wangu siweze nikauficha, maana unanitambua usiku na mchana. Unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, unajua kusimama kwangu, unajua mawazo yangu na fikiria zangu. Nifinyange, nifinyange, nikanyange. Tazama uweze kunisafisha. Natamani endelea kusafisha moyo wangu na moyo wangu kufanana na moyo wako Bwana Yesu.
Nipe moyo wa kufanana na moyo wako, na ndipo nitasimama, na ndipo nitakuja chini ya kiti chako cha enzi bila kuwa na hati. Ule mwovu shetani asipate kunishitaki, ila nipate kumshitaki. Na ndio maana ninasema enda kunisafisha, achilia matone yako, nami niko chini ya miguu yako, sifikie na siafa, lakini nakisogelea kijito cha utakaso, bomba lako ambalo linatiririka masaa 24 kwa 24. Asante Bwana Yesu. Basi nina neno moja nitazidi kuomba wakati naobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha kutenda mema. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimulete msikilizaji wangu toka pande nne za dunia, anaojinyenyekesha na kuja mbele zako, anakubali kufanya toba na msamaha, anasogelea kiti cha rehema. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsafishe, muoshe na umtakase. Amesikitika, ameelewa kama ameukosea. Murehemu mahali ambapo amenungunika, murehemu mahali ambapo hakuweza kuwajibika kama Mkristo. Bwana ukamsafishe, murehemu. Amekubali kusamehe mahali popote alikuwa amekataa kusamehe, lakini leo anakubali kusamehe, amekubali kusamehe, anaomba muumbie moyo mpya, amesogelea kijito cha utakaso. Yesu aliyokusogelea alirudi yake kuwa safi, ukamuoshe ukamtakase, ili maombi yake apate kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu, ninaamini kwamba kila ambaye ameanguka chini kifudifudi na kuomba rehema na kusogelea kiti cha rehema, akifanya toba na msamaha, hautamwachilia kamwe, utamuombea moyo mpya, maana ulisema hata dhambi kwenye kundu utamuosha, utamsafisha na kumfanya akuwe mweupe kabisa. Asante kwa wale ambao umewasafisha na kuwatakasa na kuwafanya weupe. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoezi na sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nitimize huduma yako, na ndio maana ninakusihi, tanda neema juu yangu, achia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, latibu aratibu tena msikilizaji wangu. Roho Mtakatifu akuwe kiongozi, nyunyuzia midomo yangu, naomba ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Takasa na ukaijaze midomo yangu maneno yako Bwana, nifanye kuwa chombo, niwezeshe, maana mimi siyo kitu chochote. Mimi asitoke neno lolote katika akili yangu, nafunga, lakini wewe chukua akili yangu, chukua midomo yangu, matoni yakaende kudondoka, matoni ya Roho Mtakatifu aidondokee midomo yangu, na ninene kama vile ambavyo umekusudia ninene siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, maana tena kuratibu kipindi hiki, na ndio maana ninakuomba e Mungu, achia malaika wazunguruke maeneo haya, mwangaza na ukafunike, na azunguruke tena maeneo ya msikilizaji wangu alipo. Asante kwa kuwa na kusimufungue moyo, ili neno la leo ikamtie moyo tena, ikamjaze nguvu tena, ikamuongezee nguvu tena ya kutafuta na kusogelea zaidi. Asante Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika muda na saa hii, na Ibilisi kasikie katika muda na saa hii, hana nafasi. Ibilisi usikie na utawala wako wote, hauna nafasi ya kuweza kuzuru kipindi hiki na kuweza kuzuru tena musikirabakatika takotoko tika sikuromokosika rimakasakuro. Hautaweza kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, akisikiliza ujumbe huu, hata ikiwa ndani ya gari, akiwa ndani ya treni, akiwa ndani ya bisi, akitembea na miguu, akikaa ndani ya ofisi yake, akiwa anatembea, akiwa shambani, popote alipo, hauna na uwezo tena kuweza kumzuru, maana nimefunga mamlaka yako na utawala wako wote. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, kila mara ninasema anahitaji tena kwenda kwenye grupe, kila siku ninasema unaweza kuwasiliana nami au kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph.
Maana yeye ndiye aliyotuma ujumbe asubuhi katika neno la Mungu aliyosimamia, aliyotoa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 115, alisoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Maana nini nasema kwamba Bwana ni nani? Ni swali ambayo inaulizwa. Bwana ni nani atakapokaa nyumbani mwa Bwana? Ni nani atakapokaa nyumbani kwa Mwenyezi Mungu? Ni nani? Leo mtumishi wa Mungu akasema nijiulize, maana maandiko yanasema kwamba anaweka waziwazi, ni mtu aendaye kwa ukamilifu, ni mtu asiyoshirika na uongo, asiyokuwa na maneno ya uongo, ni mtu asiyekula rushwa na mambo mengi kadhalika, kama mtumishi wa Mungu alivyoendelea kusema. Lakini swali ni hii, mimi na wewe tukisikia kama haya ambayo amezungumziwa, unastahili, ninastahili ukaa ndani ya nyumba ya Baba? Ninastahili ukaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu? Unastahili ukaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu? Mimi na wewe tuende utafakari na kujiuliza ili tupate jibu. Ukikuta au nikikuta sistahili siku ya leo, niweze kujirekebisha, niangalie ni kitu gani kitakapoweza kunizuia nisiweze kuushiriki utukufu wa Mwenyezi Mungu, usiweze kuushiriki utukufu wa Mwenyezi Mungu. Basi hilo ni swali ya kwenda kutafakari na kuifanyia kazi, maana nini napokuja na kuja kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu ili uweze kubadilisha kitu ndani ya maisha yetu. Na neno la leo tena ninaokwenda kusimamia haende mbali na neno la mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, na tunaikuta katika kitabu Waraka wa Pili wa Petero sura ile ya kwanza, nitasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 4, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema mumeitwa na kuteuliwa na Mungu. Kwa uwezo wake wa kimungu, Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu kwa kumjua yeye aliyetuita tuushiriki utukufu na mema na wema wake yeye mwenyewe. Kwa namna hiyo ametujalia zawadi kuu na za thamani ambazo alituahidia, ili kwa zawadi hizo mupate kuzeipa kabisa tamaa mbaya zilizomo duniani na kushiriki hali yake ya kimungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena. Tumesikia kichwa cha neno kinasema mumeitwa na kuteuliwa na Mungu. Wewe umeitwa na kuteuliwa na Mungu, mtoto wa Mungu. Wewe ambaye umekubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikubali kubadilisha maisha yako, ulikubali kutoa katika ule utu wa kale. Inawezekana unanisikia, ulikuwa unashirika tumiungu tudogo tudogo, ulikuwa unategemea mizizi, ulikuwa unakimbia kila mara kwa waganga wa kienyeji, ulikuwa umemaliza hata njaa ilikuwa inakaribia kuua, maana kile unachovuna, maana kile unachopata, mshahara ulikuwa unapokea unamalizikia kwa waganga wa kienyeji, unamalizikia kwa mambo ya dunia, unamalizikia katika uzinzi, katika usharati, katika tamaa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana nilianza na kusema kwamba Yesu alivyokuwa jana, leo na hata milele, yeye habadilike. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Heri yule ambaye ameitwa mteule, ameitwa mteule au mtoto wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alisema ni nani? Ameuliza, maana neno linasema kwamba ni nani anaostahili kukaa nyumbani mwa Bwana? Na mtumishi wa Mungu akauliza, je, mimi na wewe tunastahili Peleleza, tazama ndani ya mwendo wako. Wewe ambaye sema ni mtu yule mwaminifu, ni mtu yule asiyekuwa muongo, ni yule mtu mwenye utii, ni yule mtu asiyekuwa na kula rushwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ni yule mtu asiyojaa na tamaa, tamaa ya usharati, tamaa uzinzi ambayo unatiririka ndani yake, unatiririka kama maji. Ni yule mtu ambaye ni mkamilifu, ambaye ni mcha Mungu, ambaye anaumia anapoona kwamba kuna sheria, haki inavunjwa, inamuumiza, anasikitika. Tumsifu Yesu Kristo. Leo kajiulize, na leo tujiulize, mimi ni mteule wa Mwenyezi Mungu? Maana sema Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu kwa kumjua yeye aliye Mungu peke. Alitujalia mambo yote. Usiseme kwamba uwezo. Ndio maana nasema aliye mtoto wa Mungu ana uwezo wa kushinda dhambi. Maana yake unapoelekea kushinda kutenda dhambi, kuna roho ya Mungu. Maana ndio maana kila mara ninaukumbusha tunamhitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, ili atuelekeze kila mara, siku kwa siku, atuoneshe aliyo mabaya, aliyo mema. Kwa kuwa Mungu ndio maana aliumba binadamu, akaweka, akamuumba, akamuonesha aliyo mema na yaliyo mabaya. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze, na ndio maana maandiko hapa anasema waziwazi kwamba Mungu alitujalia zawadi. Inasema kwamba kwa namna hiyo ametujalia zawadi kuu na za thamani ambazo alituahidia, ili kwa zawadi hizo tupate kuzepa, maana yake kuepuka, tupate kushinda kabisa tamaa mbaya zilizomo hapa duniani kwa zawadi hizo, zawadi za Roho Mtakatifu, zawadi za karama, zawadi za kumsikiliza Mwenyezi Mungu, za utii, za unyenyekevu, za uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Haitawezekana. Tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji nguvu kutoka juu inayotuwezesha kushinda yale uovu, kushinda kula rushwa, inayotuwezesha kutoshereshwa na mshahara wetu na vile tuko navyo, inayotuwezesha kutuonesha kwamba hatuna Mungu wawili, tuna Mungu mmoja, Mungu katika utatu utakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mengine ni miungu, mingine ni miungu. Ikiwa kuna mwingine unamtegemea aliyo tofauti na huo Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, leo ukaamuru kumwacha, maana huyo ni Mungu hatakusaidia. Inawezekana ulikuwa unamtolea sadaka, inawezekana. Na ndio maana unaona wengi wanapata shida, lahana zinaandamana kulingana na yale ambaye ya mkoa wako, wazazi wako ambao wameingia, wameshiriki mambo ya kishirikina, wameshiriki mambo ya kutumaini tumyungu tudogo tudogo ambao walikuwa wanashiriki, waliokukabidhi. Inawezekana weni ni mzaliwa wao, walikutoa sadaka, walikukabidhi, walitamka maneno, ni lazima ufunguke kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Maana utoe katika hali, usipotoa katika hali hiyo utaendelea kuandamana na wewe, itaendelea kuandamana na wewe, itaandamana tena na kizazi chako, na kizazi cha watoto ambao utakapowazaa, na kizazi cha watoto wako, watoto watakapozaa. Tumsifu Yesu Kristo. Ila tumepewa zawadi ya kuweza kuyashinda, kushinda tamaa zilimo katika ulimwenguni huu, tamaa ya wivu, ya uzinzi, ya usharati, ya uwaji, ya kiburi, ya jaruzi na mambo mengine kadhalika, matusi, midomo ya kutoa matusi. Leo nikatafakari, Yesu anahitaji, ananiuliza, je, mwanangu, unahitaji ukaa ndani ya nyumba yangu? Unahitaji siku moja tule pamoja kwenye meza? Ni lazima Ukubali kunitii. Ni lazima ukubali kumheshimu jirani yako. Ni lazima ukubali kumsaidia huyo jirani yako kulingana kile uko nacho. Usitoe ambacho huna nacho, lakini kulingana na uwezo wako. Umjali huyo yatima, umjali huyo maskini, huyo ambaye unamuona anateseka, lakini unaona ni kawaida. Yesu leo ananituma, Yesu leo anakutuma, wende ukatafakari. Maana kuna zawadi. Muombe zawadi ya upendo, muombe zawadi ya huruma, muombe zawadi ya imani. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo natuhakikishia, sijui kama unaelewa vizuri hili neno ambaye anaendelea kutuambia kwamba maana yeye ametupa, Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu. Mungu anatupa yale ambayo tunahitaji, yale ambayo tunayatamani, lakini ambaye tunabakia tunaishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, maisha ya kumuinua Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ameniumba, Mungu amekuumba ili tumrudishie shukurani, tumrudishie tukufu. Hakuna jambo lingine. Hajaniumba tuende katika hali ya uzinzi. Hajaniumba nifanye uzinzi. Mimi ni kijana, we ni kijana, we ni baba, una nguvu, kwa sababu amekujalia utajiri. Amekujalia utajiri, umupe utukufu katika utajiri huo, uweze kuwasaidia, uweze kufanya kazi yake, uweze kuinua kazi yake. Lakini sio amekujalia ili uanze kuingia katika hali ya usharati, hali ya kiburi, hali ya kujivuna, hali ya kuwadharau wengine. Sisi wote tunalingana. Jana nilisema, wiki iliyopita nilisema, tena nitazidi kusema, sisi wote tunalingana. Usimwangalie huyo ni mlemavu, huyo ni mfupi, huyo ni mweusi, huyo ni mwembamba, huyo ni munene au ni mrefu, lakini tujue kwamba sisi wote tunalingana mbele za Mwenyezi Mungu. Maana tukijua tena na sisi tutapita mbele ya hukumu, tutapita mbele ya hukumu, kila mmoja na kwa matendo yake. Matendo yako ambaye matendo yangu niliyoishi, nimeishaje katika muda Mungu alionikabidhi niishi hapa ulimwenguni? Nimeishi maisha ya kumpendeza. Umeishi maisha ya kumpendeza. Leo nikague, niende nikakae, wende ukajitazame ndani ya kio. Nikisema kio, tazama ndani ya moyo wako. Kila mara ninasema kaa muda ukatafakari, matendo yangu ninayoyatenda ni anatamanika, ni matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu au ni mapendo aliyochuki? Maana mtumishi wa Mungu ndiye alisema kwamba tuangalie kwamba ni watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wanaomchao mcha Mungu ndio ataikaa ndani ya nyumba yake. Leo akiipokea roho yangu, akiichukua roho yako, utakaa pamoja na Mungu, utamsifu Mungu pamoja, utakaribishwa ndani ya utukufu au unakaribishwa na Ibilisi? Tuangalie matendo yako, matendo yangu ninayoyaishi, maisha ninayoyaishi. Tazama maneno unayoyazungumza, tazama mwendo wako, tazama fikiria zako. Unafikiria fikiria za haki za kumtukuza Mwenyezi Mungu? Maana naongea, maandiko nasema aongee kama naongeleshwa na Mwenyezi Mungu, kama Mungu ndiye anasema. Tujiepushe na maneno ya upumbavu. Tupende kutenga muda wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kila jambo tunaolifanya, maana alituumba akitujalia kila kitu tunachohitaji ili tuishi maisha ya kumtukuza. Na ndio maana alitujalia zawadi, ili zawadi ya Roho Mtakatifu twende kuepuka na yale yote anayoweza ambaye amejaa katika ulimwenguni. Amejaa katika ulimwenguni. Na ulimwenguni nimesema amejaa chuki, amejaa tamaa, amejaa usegenyaji, amejaa uzinzi, usharati, uasherati, amejaa kiburi, hasira, matusi, uuaji, ubaguzi na mambo mengine kadhalika, uwizi.
Wizi, hayo yote tuepuke, maana tukibakia katika hali hiyo, na Mungu akija upokea roho yangu, akija upokea roho yako, ukikuwa katika hali hiyo hautaweza kumuona Mwenyezi Mungu, hautaweza kumuona Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wakati huu unaposikia sauti, tunaposikia ujumbe, tukubali kukaa na kutafakari ujumbe wa Mungu na kubadilika. Inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya wizi, inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya tamaa, inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya uzinzi, ya uasharati, unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako. Kubali kubadilika. Nilisema kama unaona haiwezekane, ita watumishi wa Mungu wakusaidie, wakusaidie maombi ili uweze roho ya usharati, roho ya wizi, roho ya kiburi, ya hasira iweze kuangamia ndani yako, uweze kuona Mungu akupe roho ya utulivu, roho ya furaha, roho ya unyenyekevu, roho ya kumucha na kumusikiliza Mwenyezi Mungu, ili Mungu akufundishe roho ya kumutii na roho ya uaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Haya machache akusaidie ili na ndipo utaweza kupata kibali cha kuweza kukaa ndani ya nyumba ya Baba. Na ndio maana Zaburi ya 27 mstari wa 4 nasema kwamba neno moja, neno moja ninayoitaka kwa Baba, nikae ndani ya nyumba yake, nikae ndani ya makao yake, niuone utukufu wake. Sijui unahitaji neno gani? Unahitaji neno ya kutajirika? Unahitaji neno nitajirike, nipate magari na magari, nipate ninunue ndege. Unahitaji nini? Ufanye uzinzi na wanaume kadhalika, ufanye uzinzi na wanawake kadhalika. Ombi lako unahitaji kwa Bwana ni ombi gani? Ombi lako unaopeleka mbele za Mwenyezi Mungu kila siku ni ombi gani? Ni ombi ambalo inathamanika mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, inastahili kupelekwa mbele ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ili usije ukabakia katika manunguniko, usije ukabakia usema Mungu anisikie. Ni ombi gani? Nilisema kabla ya kuomba tena, hakikisha kama wote umewasamehe wale ambao wameukosea. Kubali kuwasamehe ili Mungu naye akusamehe, ili Mungu asikie maombi yako, ili baraka zikaingie milango ya baraka, ili kuta za ule mwovu shetani zikaanguke. Maana Ibilisi akose sehemu ya kukushitaki. Unapokwenda kuomba anakushitaki, anakuonesha kwamba haujamsamehe yule yule unamfanyizia mabaya, anakuonesha kwamba angali unabakia katika manunguniko, unabakia katika manunguniko, anakuonesha kwamba kuna mtu unamsegenya, kuna mtu umejaa jaruzi, unamuonea wivu, na maombi yako anakuwa broki. Maana nilisema unapotuma maombi yako anabakia mahali hapa, hawezi kupita, maana Ibilisi amekushitaki, amepata neno ya kukushitaki. Amekushitaki kwa sababu ya tamaa ya uzinzi, amekushitaki kwa sababu ya usharati, amekushitaki kwa ajili ya moyo wa kujipenda. We unajipenda, lakini unataka Mungu akusaidie mambo mengine, lakini mkono wa kutoa hamuna, mkono wa kuona huruma, moyo wa huruma hakuna, lakini unahitaji Mungu aendelee kusaidia. Leo ninakuletea ujumbe huo ili uweze kubadilika, ili uweze kubadilisha mwendo wako, uweze kubadilisha mawazo yako. Unahitaji Mungu akusaidie, lakini kuna shitaki, kuna shitaki, kuna ambao unamuwazia mabaya, kuna ambao unamfikiria vibaya, hautaki kumuona, na tena unaenda kuomba, unaingia kanisani, unaingia katika jumuiya, unaingia kutoa sadaka, lakini Mungu anasema kwamba sadaka ya kwanza anahitaji kwako, anahitaji moyo. Maana anahitaji moyo wangu, ndiyo sadaka ya thamanika kwanza, ndiyo sadaka ya kwanza mpendeza wa Mwenyezi Mungu. Na ukimtolea sadaka na ile sadaka ya kwanza iko salama, hakika milango ya baraka itafunguka. Hakika utamuona Mungu ndani ya maisha yako, utamuona katika maombi yako, katika mahitaji yako. Hakika atakugusa na magonjwa yatatoweka. Magonjwa uliyoona kama ni mabonde, ni milima, umeona kwamba ni milima, atakusaidia, atafungua njia ili lengo lako lifikie, lengo unaolitamani, unaozidi kumuomba. Lakini hakikisha kwamba umesamehe.
Hakikisha kwamba umeacha kiburi. Hakikisha kwamba wale ambao kunaonea jaruzi, unaonea wivu, una ubaguzi, ondoa. Ondoa. Kubali kumwomba Mungu akusamehe. Kubali kumwambia Mungu ni rehemu, nimejitambua, nimegundua, nimeona umenisoma, nimeona umetambua tatizo langu, shida langu ambayo inasababishwa nisiweze kuolewa, inasababishwa nisiweze kupata kazi, inasababishwa nisiweze kuzaa, nisiweze kupata mtoto, nibakie tasa, imesababisha niweze kubakia, nisiinuliwe, mashamba yangu asizale matunda, ninapanda kuna matunda. Hakikisha uangalie, tafakari, angalia, kuna mbome mwazia mabaya, musamehe, samehe kila mmoja. Hakikisha kila mmoja umemsamehe. Hakikisha kama umetenga, umesafisha moyo wako, na uende mbele za Mwenyezi Mungu, na uende mbele za Mwenyezi Mungu, na utaikumbuka saa hii, utaikumbuka hii Jumatatu, utakumbuka neno hili, na utaona kwamba milango yake ikifunguliwa, utaona baraka zikiingia, utaona Mungu ameanza kujibu, milango ya baraka inaanza kufunguliwa, unaanza kuona Mungu anakuja kukutawala, Mungu anakuja kukusaidia. Haijaisha mume wako iko jeri, iko gerezani, ikanahangaika, au unanisikia uko mahali hapo, au una kesi unahangaika, hakikisha umesema ukweli. Achana na uongo, achana na kutunza uongo, acha Mungu akasimamia ukweli, na Mungu atakutetea, na Mungu atakusaidia. Kumbuka Yusufu, na hata jela alikubali, lakini nalipokwenda kibali chake kiliendelea kutumika. Tumusifu Yesu Kristo. Ujumbe huu usifanye unapousikia moyo wako kuwa mgumu, lakini ukautafakari, uandike ndani ya moyo wako. Mungu anahitaji ubadilishe maisha yako. Umelia na umeteseka muda mrefu, lakini Mungu anasema anahitaji akusaidie baba, mama, binti. Anahitaji akusaidie. Ameona machozi yako, ameona kusikitika kwako, lakini fungua, fungua, maana wewe utakapojifungua na kutii na kuchukua utaratibu ambao umefundishwa na sauti ambayo umesikia, wewe ukaifanyie utaratibu. Mungu akusaidie. Ujumbe huu ukakae ndani ya moyo wako. Naomba Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha tena. Ewe Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Asante maana umetambua na kujua mioyo ya walio wako. Enda kuwafundisha ili ujumbe wasaidie, wakubali kubadilisha maisha yao, wakubali kuisikiliza sauti ili waweze kufunguliwa, ili waweze kupata kibali maalumu ndani ya maisha yao, wakubali kuacha uovu na kutenda mema ili waweze kuishi. Asante kwa ninajua ni mwaminifu na utenda kutenda kwa mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Sijui niseme nini, ila mwambie Yesu niguse tena. Ingekuwa heri umwambie Yesu niguse tena, maana nimesikia, nimeelewa, nimesikia neno lako na limenichoma ndani ya moyo. Niguse tena, nimekubali kubadilika. Mwambie naye atakugusa tena, akusaidie ukugusa tena. Mwambie kama umekubali kubadilika. Basi na tena waliotuma mahitaji yao, weka mkono mahali pale unapoumia, muwekee ndugu yako bila kutazama manani. Ikiwa umesikia ujumbe una umeufanyia kazi, hakika Mungu atakutana na wewe. Pia kuangalia ni magumu unayoyapitia. Omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ujauzito wako, omba kwa ajili ya kesi uko nayo hapo mahakamani. Kama umekubali usimamia ukweli, na ukweli utakupa uhuru. Omba, omba. Na tunaomba tena kwa ajili, tunafunga hali ya majali katika ulimwenguni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Mungu anyunyuzie damu wanapopita, wanapoelekea, wanapo vyombo wanavyoipanda. Shetani anapozidi kuchimba kaburi, Mauti ya ghafla. Tunaenda kuomba kwa jambo hilo. Twende. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako na ujumbe wako ulikuwa wazi kwa msikilizaji wangu. Bwana, neno hili likakuja kuponya mioyo ya watoto wako, na ndiyo maana ninaomba katika muda na saa hii ambayo wanasikia ujumbe huu na wamejitambua, wameamuru na kusema uwaguse, wameamuru kubadilika, wameamuru kuacha mawazo yao mabaya, wameamuru kuachana na usherati. Ikiwa ni kijana, ikiwa ni binti, ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, amekubali kuachana na maisha ya kale, maisha ambayo alikuwa anayaishi, maisha ya matusi, maisha ya jaruzi, maisha ya wivu, maisha ya ubaguzi, maisha ya ushirikina, maisha ya wizi, maisha ya uongo, maisha ya kula rushwa, maisha ya kutegemea mizizi, maisha ya kutegemea waganga wa kienyeji, maisha ya kutegemea tumiungu tudogo tudogo. Amesema amekataa, ambaye amekubali kuja mbele zako, amepiga magoti chini ya msalaba. Nami Yesu ninasema, maana umekufa, umepigiliwa msalabani. Hakika ulipokuwa msalabani ulisema neno, ukasema kwamba imekwisha, basi ikakwishe kwa mtoto wa Mungu. Rakasakoro mama sikariko rokosa rikasakoro mama sikari mama saka, ikakwishe katika jina la Yesu. Pepo ya usharati, roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho ya uasharati, roho ya wizi, roho ya kula rushwa, roho ya kuwakatama, roho ya wivu na kiburi na majivuno na matusi, ukaiondoe roho ya wizi. Bwana ulisema kwamba na kila moyo na kila kitu ambacho na kila mbegu ambayo Baba wa mbinguni hajaipanda itaongolewa na ikaongolewe tena. Mama huyu na baba huyo, kijana huyo, binti huyo anatoa machozi, anahitaji muguse, anahitaji muguse. Yesu muguse, Yesu kamuguse, ukateketeza aliyokuwa ndani yake, ikiwa ni roho ya uasharati, roho ya kumsaliti mume wake, roho ya kumsaliti mume wake, katika muda na saa hii ikaangamie ndani yake, ikaangamie ndani yake. Roho ya kuwaka usharati, ya kuwaka uzinzi, ya kuwaka wizi, ya kuwaka kiburi, hasira, uwaje, jaruzi, Bwana ukaiondoe, ikakarapakata kotokoto, karapakata kotokoto, ikapondeke ndani ya mtoto, ikapondeke muda na saa hii, ikaongolewe, ikaongolewe katika jina la Yesu. Awe kiumbe kipya. Pokea moyo mpya, pokea moyo wa ujasiri, pokea moyo wa kumtii, moyo wa uaminifu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kuomba, moyo wa upendo, moyo wa huruma. Pokea mtoto wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Moyo wa kuomba, pokea. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na ninaomba katika siku ya leo kwa ajili ya mahajari, Bwana, wanaozidi kuwatesa watoto wako, tunakwenda kuomba na kuwaweka mikononi mwako, ambao wanaomba na kwa ajili ya kinga Bwana, katika mabarabarani, mauti ya ghafla. Bwana ulisema niite nami nitaitika, nitaitika, niite wakati wa tabu. Neno lako likisimamia Zaburi ya 50:15, ulisema niite katika tabu nami nitaitika. Watoto wako wanahangaika, wanalia, wanakutana na mauti ya ghafla wanapopita Bwana, wanakutana na ajali au wanakutana na mambo mengine. Hakika walinde watoto wako, mulinde baba huyo, mama huyo, linda familia yake Bwana. Wanaopiga magoti Bwana, nyunyuzia damu mahali ndani ya nyumba zao, nyunyuzia damu yako Bwana Yesu wanapopita, kawa ni barabarani, wakiwa ni kati wenga, angalia Bwana, wameteseka Kuna ambaye wengine amekufa na gari, amekufa na ajali, mwingine akakufa kwa ajili ya bodaboda, mwingine akafanyizwa ajali tena kwenye baskeli, wengine wakafanyizwa ajali kwenye sasu, wengine wakafanyizwa ajali kwenye wakikuwa ndani ya treni, mahali popote Bwana. Wengine anaanguka akiwa barabarani, mauti ya ghafla, mauti ya ajali, katika jina la Yesu. Shetani akasikia muda na sahihi na mshitai kwa ajili ya familia hiyo. Rikasakoromokota ritaramata kototo titapapapapapasika ritakasakoromokota. Ninaita Yesu Nazareti. I call you Jesus Christ, I call you my life, I call you Jerisa koromokosaka ritaramasaka. Kwa ajili ya familia hiyo nakatara kabisa, ninafunga kabisa, ninanyunyuzia napopita, nanyunyuzia damu ya Yesu, nanyunyuzia damu ya Yesu juu ya watoto wako wanapokanyaga vyombo wanavyoipanda, wanapotembea, katika jina la Yesu. Bwana, nyumba nazoziishi naachilia damu ya Yesu, ulinzi ukatoke kwao. Bwana, wakumbatie, kumbatia mmoja baada ya mwingine, mukumbatie kama kuku ilikumbatia vifaranga vyake, ukamupiganie, ukamsimamie, mitego ya muovu ikaongolewe, ikaondolewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi gusa watoto wako walio wagonjwa, wanaoyaleta wameshika mikono. Nikuletee kwanza wajazito wanaoshika tumbo zao, Bwana wape ujifungua salama. Wanaelekea hospitalini, walio hospitalini muda na saa hii, na waweka mikononi mwako Bwana. Natamka uhai juu ya mtoto huyo na mama yake na mtoto wake aliyo ndani ya tumbo lake, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na wengine walio wajazito, walio na shida ndani ya tumbo zao, Bwana ukarekebeshe. Ramasakoromokosaka, ramasakoromokosaka, rimamasako ramakasaka, kwa jina la Yesu. Na achila Bwana, tengeneza, mufanyize operation ya ndani, mtoto akuwe salama naye akuwe salama. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante maana wewe ni bendeleza, wewe ndio Mungu wetu, wewe ni Shalome. Asante Mungu, gusa walio na magonjwa mengine, wanaosumbuliwa na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralizi. Bwana, ninaomba achilia damu, damu ikatembee ndani ya mishipa yao, damu ikatembee, damu ambayo imefungwa ikafunguliwe, ikatembee salama kwa jina la Yesu. Natamka uzima Bwana kwa jina na Oria. Kila mara ni kuanguka, kila dakika, kila siku, muda sika ipite, wika ipite, mwezi upite, hajaanguka na magonjwa ya kifafa, lakini anapojiweka wazi, akishika Baba utaratibu, akisikia neno lile na kulitimiza Baba na kuitii Baba sauti yako, usimwachilie kamwe. Magonjwa gatoweke, anapoanguka akaanguke tena, yasirudilie Bwana. Magonjwa atoweke, agatoweke, agatoweke. Rakasakarima masako rokotarima matitanta korokotarima masaka, chini ya msalaba wako Bwana Yesu nakaona uzima, ninatamka uzima juu yake, juu ya huyo mwenye kansa, juu ya huyo mwenye kansa ya kizazi, kansa iliyo ndani ya ziwa, kansa ndani ya mgongoni Bwana, kansa ndani ya mguu wake, natamka uzima, naachilia uzima, naachilia uzima. Magonjwa ya ukimwi akatoweke Yesu kwa damu yako, maana damu yake ilimwanguka, ikamwanguka Bwana, ikafanya amani mbinguni, ikafanya amani tena duniani. Ikiwa amani tena, badilisha damu ya mtoto wako Bwana, safisha, maana amejitafakari, maana ameamini kwa damu yake ina nguvu, damu yake ina mamlaka, inaponya, inaleta uzima, ikaleta uzima juu ya huyo mwenye ukimwi, ikaleta uzima. Rikasakorokota, rikasakorokota, ilete uzima kwa huyo ambaye mafua amefunga, ambaye kifuana na maumivu, na chini ya damu ya Yesu, damu ya Yesu kaufungue mafua nafunguka, mafunga nafunguka, kichwa kinatoweka, vikorozi vinatoweka. Umekoroa muda mrefu, umelia muda mrefu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti na isenti kwa daramasaka rikotoromokota.
Rimakasaka, kwa jina la Yesu natangaza uzima. Ikuwe uzima ndani yako, ikuwe uzima. Pokea uzima, pokea baba, mama, binti, kijana, mtoto huyo, mahali popote ulipo, naachilia uzima juu ya presha, roho ikuwe salama, roho juu ya kisukari, kila ambacho Bwana, vidonda vikauke, vidonda viungane kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, wanyoshe miguu walio na matatizo ya miguu kwa damu yako Bwana Yesu, wanyoshe mikono walio na matatizo ya mikono kwa damu yako Yesu Mesia. Shukurani zote zikurudilie kwa yale yote ambayo umeyatenda. Achilia amani, tupe amani. Wewe unaitwa Shalome, achilia amani kwa wale wanaohitaji amani. Asante Bwana, wawezeshe wanahitaji kula, wanahitaji kula chakula chako na kunywa chakula vinywaji vyako. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome mtoto wa Mungu. Naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, hata kuachilia kamwe. Cha muhimu na wewe unapaswa kuwa mwaminifu mbele zake. Basi ukiendelea kumwambia, uendelee kumwambia tu, sina mwingine, sina mwingine wa kuendelea kunigusa ila ni wewe tu. Yeye ataendelea kuwa pamoja na wewe, akikugusa utakuwa salama. Cha muhimu ni kusikiliza sauti yake na kuitii, na Mungu ataendelea kukujalia neema. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia na unapoelekea. Ubarikiwe na kazi yako na biashara vyako na shamba zako na mifugo yako. Ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, usisahau, mimi na wewe ni wa safari, ni wageni hapa duniani, na tutafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Unapopokea ujumbe, saidia wengine ili waweze na wenyewe kuchukua mwamuzo na kumtegemea Kristo Nazareti. Nilisema kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo, hata milele. Ubarikiwe sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.